Lakini tuna miradi ya kimkakati. Tumejenga majengo ya huduma za dharura. Majengo ya huduma dharura ambayo tunaita EMD. EMD ni pale mgonjwa anapofika na kupokelewa, hasa majeruhi, ndio tunaita magonjwa nani, majengo ya nini ya dharura, ambapo tumefanikiwa kujenga kwenye halmashauri ya Kishapu, hospitali ya mkoa wa Mwanza, tumejenga Ushetu na tumejenga Shinyanga DC Iselamagazi. Majengo hayo yamekuwa yakitumia milioni 300 kila jengo na yote yako 99%. Tumebakiza kufunga milango. Baada ya kufunga milango yanaanza kutumika mara moja, na serikali imeshaleta vifaa vyake, imeshatoa fedha ya kuwekea majengo yote. Lakini bado tumejenga tena majengo ya ICU. ICU ni magonjwa ya wagonjwa walio mahututi, ambao majengo hayo tumejenga Mwawaza, tumejenga Msalala, ambayo kila jengo limetumia milioni 250. Hayo ni mafanikio makubwa na tuko 90%, tuko kwenye finishing. Hayo ndiyo majengo ya kimkakati ambayo tumekuwa nayo, ili ajali inapotokea, unapokuwa na jengo la dharura, huduma zote zinakuwepo. Unapokuwa na mgonjwa mahututi, huduma zote zinakuwepo. Bado tumepanua vituo vya afya kwa sera ya kila kata lazima iwe na kituo cha afya. Ndugu waandishi wa habari, nadhani tuna jambo la kujisifia sana. Mfano sisi hapa kwa kituo cha kwa Shinyanga Manispaa tumejenga kituo cha afya kinaitwa Ihapa, ni cha mfano na cha kimkakati. Kwa Kishapu tumejenga kituo cha afya Negezi. Kwa Ihapa tumetumia shilingi milioni 550 mpaka sasa hivi. Kwa Kishapu kuna kituo cha afya Negezi tumetumia milioni 500 na kimeshaanza kutumika. Kwa Kahama tumetumia milioni 500 katika kituo cha afya Kinaga na bahati nzuri kimeanza kutumika. Kwa Ushetu tuna kituo cha afya kilichojengwa na awamu ya sita pia kinaitwa Igwamanoni, tumetumia milioni 500. Kwa Shinyanga DC tuna kituo cha afya ambacho sasa hivi kimetumia bilioni 1 milioni 500, milioni mia, tulipeleka mara ya kwanza milioni 500 ambazo tulizitafuta kutoka Global Fund. Tumepeleka tena kama serikali shilingi milioni 500, kwa hiyo zinakuwa bilioni 1, na ujenzi unaendelea na ukifika pale panang'aa. Bado tena kwenye halmashauri yetu ya Msalala tumejenga kituo cha afya katika awamu hii ya sita, kituo cha Mwaluguru tumepeleka milioni 500 na ujenzi uko 90%. Hayo yote ndio mafanikio ya awamu ya tisa, ya awamu ya sita. Lakini kwa upande wa vituo vya afya ndivyo tulivyofanikiwa kuvijenga na vinaendelea katika hali nzuri, na tuna milioni 600 ambazo tumepokea sasa hivi kwa ajili ya ujenzi tena wa kituo cha afya. Tuko kwenye mchakato sasa hivi Uloa kule Ushetu, mambo yanaendelea vizuri. Tuna upanuzi katika manispaa ya Shinyanga na tumeshapokea hela Shilingi milioni 500 kwa ajili ya kupanua kituo cha afya kwa ajili ya kupanua kituo cha afya Kambarage. Kwa hiyo bado hata mjini hapa pamoja na kuwa na huduma hapa, lakini bado tunapambana. Kwa hiyo utakuta nadhani baada ya wiki moja wiki mbili mtakuta pale Kambarage kitimtimu, majengo yanaendelea kufanyaje? Kupanuliwa. Sio hivyo tu, tumejenga jengo la dharura baada ya kupata hili tatizo la ugonjwa wa COVID-19. Tumefanikiwa kujenga Mwawaza hospitali ya mkoa jengo la wagonjwa wa dharura, tunaita kwa Kiingereza isolation, ambalo limetumia bilioni 1.9 ambao mmefika pale, ambapo yanapotokea magonjwa ya mlipuko, hilo ndio jengo litakalo wasaidia ndugu zetu, kaka zetu, mama zetu na dada zetu, ambalo limeshakamilika kwa 100%. Kwa vituo vya afya tumefikia hatua hiyo, lakini tumejenga zahanati ambazo hazihesabiki kwa mkoa, jumla ya vituo 137 zahanati.
Zahanati.
Nimeelezea vituo vya afya, nadhani kila angalau vyenyewe vinahesabika. Labda mngechagua nyie wenyewe niongelee zahanati gani au ngapi katika halmashauri gani, ili muone hayo mafanikio, kwa sababu tukivitaja vyote ni hadithi ndefu.
Sawa, kuna zahanati ngapi kwa mkoa?
137
130
na saba majengo,
Ambazo zinafanya kazi. Ah, majengo.
majengo, si ndio?
tunaongelea maendeleo.
Ah.
Majengo
Kuna majengo 137 ya zahanati peke yake, ambapo tunawashukuru wadau wetu, ambapo bado katika ujenzi huu naomba ndugu waandishi wa habari mfahamu, serikali ya awamu ya sita imekuwa ikitoa fedha zake kutoka serikali kuu, na bado majengo yote yale ya dharura na majengo yale ya uviko na majengo yale ya ICU, hiyo pesa tulipokea kutoka IMF.
ya zahanati peke yake.
Nikisema IMF tulipata fedha, mama alipata fedha kutoka kwenye mkopo huo, tukapata hizo fedha ndio zimejenga hayo majengo mnaojionea. Lakini majengo mengine tumejenga kwa kutumia fedha za serikali kuu, fedha za Global Fund, nguvu za wananchi, na maeneo ya migodi kuna fedha tunaita CSR. Majengo hayo mengi tumeyajenga katika halmashauri ya Msalala. Kwa majengo kama nilivyoelezea kwamba fedha hizi zinatoka katika vyanzo mbalimbali, lakini awamu ya sita kazi yake ni kuhamasisha pia wadau mbalimbali waweze kutoa fedha. Tukianza kwa mfano, naomba tuchukulie halmashauri ya Kishapu peke yake ndio uwe mfano wa awamu ya sita. Kwenye hospitali ya Jakaya Kikwete tumejenga majengo yasiyopungua 8 ambapo yametumia shilingi milioni 800. Nadhani mmoja anajua hesabu. Milioni 800. Bado tumejenga jengo la mama na mtoto ambalo lina theater ambayo ni complex ambayo imetumia kiasi cha shilingi milioni